Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na kama ilivyo kawaida inayokujia na kukuletea habari, burudani na matukio mbalimbali. Awali ya yote, tunaomba radhi kwa kutokuwa hewani kwa kipindi kidogo, muda wiki moja. Si muda mdogo kwa wewe ambaye ni tunafahamu kabisa ni sehemu ya familia ya Hatua TV na ulizoea kuwa informed, yani kujulishwa ama kuambiwa ama kupewa taarifa, lakini pia kusogezewa habari kila siku, kila mara zinapotokea, lakini umezikosa kwa siku 7. Si kitu kidogo hivyo. Tunaomba radhi kwa kukosekana hewani kutokana na sababu ambazo kwa namna moja ama nyingine zilikuwa nje kabisa ya uwezo wetu, si kwa uongozi, si kwa watangazaji, lakini pia si kwa hata wewe. Nadhani ndugu mpenzi mtazamaji, kuna kipindi mambo huwa yanatokea ambayo unajua kabisa sina namna, lakini nashukuru Mungu tumesharejea tena na tumerudi kwa kishindo kabisa. Tunakuhakikishia kukuletea habari kila muda, kila wakati zitakapojiri. Na leo kubwa zaidi ni juu ya ngoma mpya ya Harmonize. Najua watu wengi walitarajia kusikia chochote kutoka Hatua TV kwa sababu ni sehemu ambayo unaamini inaweza ikachambua na kuzungumza vema kabisa juu ya muziki mzuri. Uzuri ni kwamba bahati iliyoje, ngoma haijakaa muda mrefu sana tangu imetoka. Sasa kubwa tulokuja nalo leo si nyimbo ya Harmonize pekee, Single Again, bali ni namna ambavyo imesumbua, imedisturb na kutikisa WCB Wasafi kwa ujumla. Lakini si kuitikisa tu, wanaokunja, wanaoumia na wasiopenda imewabidi mpaka waonyeshe love kwa Harmonize Konde Boy Msafi. Lakini kama mpaka saizi we bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, hujachelewa, subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya habari zingine kede kede. Naam, tunafahamu kwamba mwishoni ama tuseme wiki iliyopita Harmonize alitrend kwa vitu kadhaa katika mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa ilikuwa ni namna ambavyo anaposti vitu tofauti tofauti kwamba yeye hatohusika ama asihusishwe na siku ya wapendanao, kwa maana ya kwamba asihusishwe na mwanamke awaye yeyote yule. Kulikuwa na mambo mengi sana ambayo alikuwa akiyazungumza, lakini pia aliweka vitu vingi sana, na baada ya kutease ngoma yake ya Single Again, watu wengi walikuwa wanasubiri ni kitu gani anachokuja nacho. Kwanza kuna bango ambalo lilionekana mtaani pale pale alipokuwa amemtundika Kajala kama kipenzi wa maisha yake, ni hapo hapo likienda kutundikwa tena bango lingine likimuonyesha Harmonize na huku likisomeka na maandishi Single Again. Watu wengi walisema huyu jamaa hatabiriki, hajulikani, sijui ni kitu gani anakuja nacho na mambo kadha wa kadha. Baadaye, baada ya hilo, tukaja kumuona akiwa busy na Khaligraph Jones wakiandaa project nyingine kabisa ambayo hii ilikuwa ni ya Khaligraph Jones. Na moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza ni kwamba yeye mwenyewe alishawahi kuhusiwa na mama yake kutokuwa karibu kabisa na mwanamke fulani ambaye yeye alimpenda sana, lakini kumbe wazazi wake waliona kitu cha tofauti kwa huyo mwanamke, basically mama yake mzazi, ambaye alisema yeye haamini kwenye huyo bwana, I mean kwenye huyo mwanamke. Sasa Harmonize baada ya tarehe kufika ambayo ni tarehe 14 sasa ya ambayo tunaamini wengi ni siku ya wapendanao, aliandika ujumbe mrefu sana, ujumbe mkubwa mno ambao alikuwa anaitambulisha nyimbo yake ya Single Again. Alisema, "Happy Valentine guys, it's a special day. Trust me, my dream was to be one of you, staying in the beautiful places, kissing and hugging each other, just like some of you are doing right now. But when you have plans, remember God has the best plans. I'll never ever blame anyone. I'm taking it as a world nature. I thank God and everyone around. Trust me, if you never ever been single, you are not mature enough. Yes, I am single and I accepted it. I made this for everyone who is going through the same situation as I am here.
Akasema, I'm here to share with you my true story, link on my biography. Hii ni maneno ambayo aliyaandika siku anatambulisha nyimbo yake. Alikuwa anamaanisha kwamba jamani, furaha ama heri ya siku ya wapendanayo duniani kwa wote. Sema hii ni siku maalum sana, niaminini mimi, ilikuwa ni ndoto yangu kuwa kama ninyi, kukaa sehemu ambayo ni nzuri kabisa, kubusiana na mpenzi wangu, kukumbatiana, kupata kumbato la kila mmoja wetu kama ambavyo wengi kati yenu mnafanya katika siku hii ya leo kwa sasa. Lakini inapokuja katika mipango ya Mungu, kumbuka Mungu na yeye anakuwa na mipango bora zaidi kwa ajili yako. Siwezi kumlaumu mtu yeyote yule. Nachukulia hii kama ni uhalisia wa ulimwengu. Namshukuru Mungu na kila mmoja anayenizunguka. Amini, niamini mimi, hauwezi kuwa mkubwa na kuonekana umekuwa bila kuumizwa ama kupitia upekee ama ule upweke kwenye mapenzi. Ndiyo, mimi niko mwenyewe, sina mtu katika mahusiano na nimekubaliana na hili. Nimetengeneza huu wimbo kuwa maarufu kwa kila mmoja ambaye anapitia hali kama yangu. Lakini niko hapa kuwaelezea habari ama taarifa ama tuseme ile hadithi ya kweli kuhusu maisha yangu. Na kweli ni kitu ambacho amekizungumza kwenye verse ya kwanza kwenye wimbo kwamba kuna kipindi alimpigia simu mama yake kwamba mimi nampenda fulani, lakini mama hakumpendelea huyo mwanamke, akisema ni mbona kama mapema, unaenda wapi? Mbona kama unakimbilia mapenzi, ila wewe muda bado. Harmonize alikuwa akiandika hivyo, lakini leo mapema akasema how long do you think I'll be single for, kwamba unahisi nitakuwa single kwa kipindi gani? Yawezekana hii siwe the big deal, lakini kama ulikuwa unaijua umeijua tena leo. Lakini kubwa zaidi ni Esma Platnumz, dada halisi wa Diamond Platnumz kutoka Wasafi Usafini WCB. Leo ameonekana akienjoy ngoma hiyo Single Again ya Harmonize ndani ya gari yake akifurahia ngoma hiyo, na huku na yeye mwenyewe akishangilia kuwa single. Kwa nini? Ni kutokana na ukweli kwamba kumekuwa na majibizano, mvutano wa hapa na pale kati ya Esma Platnumz na mzazi mwenza ambaye ni Petit Mani wa Kuache, wakigombea ama wakirushiana maneno juu ya namna ambavyo wanamlea mtoto wao. Esma anasema aliwahi kufukuzwa baada ya kuambiwa achague kati yake yeye na mwanamke mwingine ambaye ndiye aliyekuwa amemchagua kwa wakati huo. Lakini sambamba na hilo, si hicho tu, isipokuwa bado hakutaka kutoa msaada wowote mpaka ambapo aliamua kujituma na kuanza kuuza vimafuta vilivyokaa zaidi ya mwezi mzima bila kupata wateja, huku wengine wakimcheka, huku Petit Man na yeye akilalamika kutopewa thamani kama baba ya kujali kuonyesha upendo kwa mtoto wake ambaye alimpata na Esma Platnumz. So kulikuwa na mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi ambalo Esma Platnumz amefurahia wimbo wa Harmonize na kuonekana kuucheza ni ile kwamba alichokizungumza Harmonize ni kama kinamgusa na yeye moja kwa moja, kwa sababu she is a single na baba wa mwanaye kwa namna moja ama nyingine ni mtu ambaye hashirikiani naye vema katika malezi ya mwanaye. So ni kitu ambacho ni kama alikuwa anatukumbusha, ni kama alikuwa anatujulisha na kutuweka wazi kwamba hata yeye mwenyewe yuko single. So hii inakuja kuprove kwamba wimbo mzuri ama ukigusa maisha ya mtu inaenda kufika mpaka kwa maadui zako. Tunafahamu kwamba Harmonize na WCB ni watu ambao kidogo wapo katika pande mbili ambazo haziivi pamoja, lakini leo tunawaona wakishare na kuenjoy nyimbo za kila mmoja wao. Ni ishara ya kitu gani? Acha comment hapo chini, nini una maoni juu ya hili? Acha comment yako chini hapo na mimi nitafurahi kuona ujumbe wako moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Instagram tunapatikana kwa jina lile lile Hatua TV, lakini Facebook page yetu pia ni ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.